Lifahamu kaburi la ajabu lililowapa wanawake mimba duniani. Hii ni simulizi kutoka dawati la simulizi hapa Kiswahili TV, na msimuliaji wako na mwandaaji wa makala hii naitwa Simon. Tuambatane mwanzo hadi mwisho, lakini ninachokusihi hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe, yabonyeze, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification endapo tukiweka taarifa mbalimbali za kiburudani, kisiasa, kimichezo, simulizi kama hizi na kadhalika. Twende sawa. Anaitwa Victor Noir. Alizaliwa Julai 27 ya mwaka 1848 na alikuwa mwandishi wa habari wa nchi ya Kifaransa ambaye aliuawa Januari 10, 1870 kwa kupigwa risasi na Mfalme Pierre Bonaparte, binamu wa mfalme wa Ufaransa Napoleon wa tatu. Lakini mwandishi huyu wa habari alikuwa akiandikia gazeti moja ya pale Ufaransa na alionekana kama mpinzani mkubwa dhidi ya utawala wa kifalme. Sasa hapa ndio swali linakuja, maajabu ya kaburi la huyu jamaa ni yapi? Au maajabu ya kaburi lake ni yapi? Uondo ndo uko hapa. Karibu. Haijulikani ilianzaje, lakini kaburi lake lililopo katika makaburi ya Pere Lachaise huko jijini Paris limekuwa kama mashine ya uzazi kwa wanawake kutoka kona mbalimbali za duniani kote. Na wanawake wenye shida ya kupata watoto na wale wenye shida ya kupata wapenzi au waume hutembelea kaburi la Victor Noir. Leo ni kaburi ambao pia limekuwa maarufu sio kwa sababu tu ya historia yake, bali ni kwa sababu wanawake wengi huenda kujisugua hapo wakiamini kuwa kaburi hilo huwafanya kuwa na uwezo wa kushika ujauzito au kushika mimba. Sasa hapa ndo story inaendelea kunoga. Tuambatane, tuendelee. Na inaelezwa na baadhi ya wanawake wanaotoa shuhuda kwamba ikiwa unataka kupata mpenzi au mume, basi inatakiwa ubusu midomo ya Noir. Ukitaka kupata ujauzito inabidi kugusa mguu wake wa kulia, na ukitaka kupata watoto mapacha basi inatakiwa wewe uguse mguu wake wa kushoto, na uwe na uhakika lazima utapata ujauzito ndani ya mwaka mmoja toka ufanye hivyo ambavyo umefanya, na malengo yako au matamani yako ni yapi. Na wanawake ambao pia walipata mimba baada ya kutembelea kaburi la Victor Noir, sasa wamekuwa wakirudi katika kaburi hilo kutoa shukrani zao kutokana na walivyoweza kutendewa na kaburi hilo, kwa kuweka picha za watoto wao pamoja na maua, kwa kutoa ile shukrani zao. Umeona? So msanii maarufu wa Ufaransa anaitwa Jules Dalou ndiye aliyepewa kazi ya kutengeneza sanamu la shaba kwenye kaburi la Noir, na kwa ubunifu wake ambao pia yeye aliamua kubuni, alichagua kutengeneza sanamu linalomuonesha Victor Noir akiwa amelala chini baada ya kupigwa risasi na kofia yake ikiwa pembeni. Umeona? So hili ni moja kati ya kaburi ambalo linapatikana huko nchini Ufaransa ambalo linawasaidia wanawake kupata mimba au linawasaidia wanawake kupata ujauzito, lakini pia kupata wachumba, kupata waume na mambo kama hayo. Umeona? Haya ni maajabu mojawapo duniani ambayo pia yamekuwepo, yalikuwepo, yapo na yaendelea kuonekana mpaka hii leo. Na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha maajabu haya yote, basi mfuatiliaji na mtazamaji wa Kiswahili TV unakuwa ni mtu wa kwanza, au wewe unakuwa ni sehemu ya kwanza kupata taarifa kama hizi, lakini pia simulizi kama hizi. Mimi naitwa Simon kutoka Kiswahili TV na kazi yangu kubwa ndiyo hiyo, naendelea kuikamilisha taratibu kabisa. Naomba nikuache uendelee kutazama video zingine, naomba nikuache kusubiria taarifa zingine ambazo tunaendelea kuzipandisha hapa ndani ya Kiswahili TV. Sisi tunapatikana Arusha, lakini kama wewe pia ni mfuatiliaji mzuri basi na una biashara zako, natamania sana uungane na sisi kwa ajili ya kutangaza biashara zako. Biashara yoyote inatakiwa itangazwe kwa ajili ya kupata wateja wapya na wengi kutoka duniani kote. Nadhani hapo tuko tumeelewana. Sasa iko hivi, Kiswahili TV Online tunapatikana kwenye mtandao wa Instagram, Kiswahili TV Online tunapatikana mtandao wa Facebook, Kiswahili TV Online tunapatikana mtandao wa TikTok, lakini huku pia tunapatikana kama Kiswahili TV kwenye mtandao wa YouTube.